Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Thank you for coming this early.
Asanteni kwa kufika mapema hivi.
I know many of you have very tight programs today.
Na najua wengi wenu mna ratiba iliyobanana sana leo.
And we always put our programs in hands and take our Lord guidance.
Daima tutaweka mipango yetu na taratibu zetu mikononi mwa Mungu atuongoze.
A time came for Israel to be ready to cross over.
Wakati ulifika kwa Israeli kuvuka ng'ambo.
They were now standing and to look over River Jordan to see the land which was promised to them.
Walikuwa sasa wamesimama ng'ambo wakitazama nchi ambayo walikuwa wameahidiwa kwa miaka mingi wakiwa ng'ambo ya Yordani.
And many of these who are watching and anticipating, they were not from Egypt, but many that they were born in the wilderness.
Wengi waliokuwa sasa wanasimama wakitazama hiyo nchi hawakutoka Misri, walizaliwa hapo jangwani.
And they have never been to any civilization whatsoever except that one of the desert.
Na hawajawahi kuwa katika utamaduni wa miji wowote ule isipokuwa ule wa jangwani.
And here there is a command comes to Joshua, who has taken over Moses,
Na sasa amri inakuja kwa Yoshua ambaye amemrithi Musa,
that Joshua, be brave and be very strong.
kwamba Yoshua kuwa hodari na kuwa jasiri sana.
But again, he adds a very important statement of faith.
Lakini anaongezea kauli nyingine ya muhimu sana ya imani,
Because I am with you.
kwa kuwa niko nawe.
But now, if you analyze those statements very carefully,
Ukichanganua hizo kauli vizuri kwa uangalifu,
Joshua, be very strong.
Yoshua kuwa mwenye nguvu.
Maybe you are now getting old, but be very strong and
Kama unaelekea kuzeeka sasa, lakini kuwa imara sana.
The task ahead of you is very big.
Kazi iliyo mbele yako ni kubwa sana. Hata hivyo,
I am with you.
mimi niko nawe.
You cannot be strong outside me.
Huwezi kuwa na nguvu ukiwa kando yangu.
I am your strength.
Mimi ndimi nguvu yako.
I am your God.
Mimi ni Mungu wako.
I will never leave you.
Sitakuacha kamwe.
You move and be a man of faith.
Songa mbele, uwe mtu wa imani.
Do all the activities when you know that I am with you.
Fanya, tenda shughuli zote ukitambua mimi niko nawe.
Your success, Joshua, is when you are in me.
Mafanikio yako Yoshua ni pale unapokuwa ndani yangu.
That task which is so heavy waiting for you.
Hiyo kazi iliyo ngumu sana ikikukabili,
You only succeed
utaweza kufanikiwa ukiwa ndani yangu.
with me. Please, you read that conversation between Joshua and God.
Tafadhali soma yale mazungumzo baina ya Mungu na Yoshua.
God has never told Joshua, go and fight and be successful and be
Mungu hajawahi kumwambia Yoshua, nenda kuwa pambana vita, uwe na nguvu sana.
upon all the energies you know, and you know, make sure that I am with you.
Wewe nenda katwae nguvu zako zote, fanya mikakati yako yote, uhakikishe niko nawe.
Be sure
Kuwa na hakika, mimi ni Mungu wako, sitakuacha kamwe.
I am your God. I will never leave you. Now, this is precisely where we Christians, we don't get it.
Na hapa ndipo sisi Wakristo tunapakosea.
We cannot do it by ourselves.
Hatuwezi kufanya hiki peke yetu.
We have to be in God.
Ni lazima tuwe ndani yake Mungu.
We have to be in Jesus Christ
Lazima tuwe ndani yake Yesu Kristo,
in order to accomplish anything we are planning to accomplish spiritually.
ili kutekeleza lolote tunalotamani kutimiza kiroho.
God tells Joshua,
Mungu anamwambia Yoshua,
I am not promising you easy life yonder.
mimi sikuahidi maisha ya starehe huko ng'ambo.
You'll find out that it will be very hard and it will be a tussle.
Utagundua itakuwa ni kazi ngumu na itakuwa ni jukumu zito.
You have to fight the enemies who are waiting for you.
Lazima upigane na maadui wanaokusubiri.
Some of those enemies are far advanced in fighting than you.
Baadhi ya hao maadui wameendelea sana katika vita kuliko wewe.
Some of those enemies have been hardened through fighting.
Baadhi ya hao maadui wameimarika mno kupitia vita.
But Joshua, don't be afraid,
Lakini Yoshua, usiogope, kwa kuwa mimi niko nawe.
because I am with you. When I am with you, you'll get all the strength you need.
Ninapokuwa nawe utapata nguvu yote utakayohitaji.
You are not going to do it by yourself.
Hautaifanya wewe mwenyewe,
We are going to do it together.
tunakwenda kuifanya hii pamoja.
I'll be with you every step of the way.
Mimi nitakuwa nawe kila hatua ya njia.
You, my fellow Christians, when will we know that Jesus Christ is with us every step of the way?
Wapendwa wa Kristo wenzangu, hivi ni lini tutatambua Yesu Kristo yuko nasi njia yote?
Why don't we speak like Paul, that for me, I can only boast in Jesus Christ?
Kwa nini tusinene kama Paulo, kwangu mimi kujisifu kuko katika Kristo?
He might have had a lot of things to boast about as
Anaweza akawa na mambo mengi ya kujivunia kama mwanadamu,
a human being. But here he says, I can only boast in Jesus Christ,
lakini hapa Paulo anasema mimi kujisifu kutakuwa katika Kristo,
because he is the one who enables me and allows me to do what I can able to do.
maana ndiye anayeniwezesha na kuniruhusu kutenda ninachofanya.
Wherever we are tempted to show CVs,
Wakati wote tunapojaribiwa kuonyesha wasifu wetu,
wherever we are tempted to be proud spiritually,
popote tunapojaribiwa kuwa na makiburi ya kiroho,
why don't we show the CV of Jesus Christ?
kwa nini tusionyeshe wasifu wake Yesu Kristo?
He is the only one who enables me.
Ni yeye pekee anayeniwezesha.
I can only walk with him day by day.
Naweza tu kutembea naye siku kwa siku.
My enemy is a seasoned fighter.
Adui wangu yeye ni mpiganaji aliyefuzu,
And my enemy has been around as long as this planet has been.
na adui wangu amekuwepo kwenye sayari hii tangu kuwepo kwake.
But for me, I'm just a finite creature.
Lakini mimi ni kiumbe tu ninayekufa.
Please, God, help me.
Tafadhali Mungu nisaidie.
Hold my hand spiritually.
Shika mkono wangu wa kiroho,
And whoever asks me a question,
na yeyote atakayeniuliza swali
I will always point to you
daima nitaelekeza kwako kwamba ni wewe unayeniwezesha mimi.
that it is you who enables me. Joshua was totally rejuvenated.
Yoshua alipatwa kujazwa nguvu mpya,
And now he's ready to command the host of Israel.
na sasa yuko tayari kuamrisha majeshi ya Israeli.
A very inexperienced group.
Ni kundi la watu wasio na uzoefu wowote ule,
They have never been trained in anything.
hawajawahi kufundishwa katika neno lolote.
They are going to begin to face the tough, trained fighters.
Wanaenda kukabiliana na wapiganaji walio wagumu, waliofuzu.
When you read the book of Judges,
Unaposoma kitabu cha Waamuzi
it will show you how tough it was.
itakuonyesha ni jinsi gani ilivyokuwa ngumu,
But because God was with them,
lakini kwa kuwa Mungu alikuwa nao,
they were never annihilated.
kamwe hawakuteketezwa.
No matter how much our faith can be tested,
Haijalishi imani yetu inaweza kujaribiwa kiasi gani,
no matter how much tempest may be surrounding me,
haijalishi nina dhoruba kiasi gani ikinizunguka,
one thing we should always know,
jambo moja napaswa kufahamu,
that we are not going to be annihilated spiritually. No way.
lakini hakuna namna tutateketezwa kiroho, haiwezekani.
I can fall, but I am sure I will stand.
Ninaweza kuanguka, lakini na hakika nitanyanyuka.
I can be damaged, but I know I will repair.
Ninaweza nikaharibiwa, lakini najua nitatengenezwa.
I can be broken,
Naweza nikavunjwa vunjwa,
but I know I will stand again.
lakini najua nitasimama tena.
That can only be done through Jesus Christ.
Hilo linaweza kufanyika tu kupitia Yesu Kristo.
What bothers me usually with my Christian brothers,
Kinachonisumbua sana na ndugu zangu wa Kikristo,
at the very time I have fallen,
pale ninapokuwa nimeanguka,
that's the very time everybody abandons me.
hapo ndipo kila mtu huwa ananiacha.
At the very time I am broken,
Wakati ninapokuwa nimevunjika,
that's the very time all fingers point at me.
huo ndio wakati vidole vyote vinanisonda.
Instead of coming to my rescue as a brother,
Badala ya kuja na kuniokoa,
instead of coming and holding my hand and say, look, Jesus is there for you.
badala ya kuja na kunishika mkono na kusema tazama Yesu yupo kwa ajili yako,
We are busy comparing ourselves with that particular victim.
sisi tuko tayari tukijilinganisha na huyo mtu aliyeanguka.
You hear speeches like, well, a thing like that once almost happened to me, but I resisted very strongly. You did.
Utasikia kauli za watu wakisema jambo kama hilo lilikuwa karibu kunitokea, lakini nilipigana nalo kwa nguvu sana.
Had sister so and so or brother so and so looked up to me the way I survived it.
Kama yule ndugu fulani na fulani angeangalia jinsi mimi nilivyoweza kufaulu,
Had she listened to my advice,
kama angesikiliza ushauri wangu,
a thing like that wouldn't have happened.
jambo kama hilo lisingalimtokea.
She's a very weak believer.
Yeye ni muumini dhaifu sana.
He is a very weak believer also.
Huyo ndugu naye ni mdhaifu kweli kweli.
And we don't really have such a kind of people in our offices anywhere in church.
Na hatuna watu wa namna hiyo katika ofisi zetu mahali popote kanisani.
But I think our speeches would have been different, my friends.
Lakini rafiki zangu, nafikiri kauli zetu zingelikuwa tofauti.
Our speeches would be a speech of faith.
Hotuba zetu zinapaswa kuwa kauli za imani.
I am only standing because Jesus Christ is on my side.
Ninasimama tu kwa kuwa Yesu Kristo yuko upande wangu.
That brother or that sister of mine, this is her weakest time. She needs to know who is next to her.
Yule ndugu, yule kaka, ndugu yangu, dada yangu, katika udhaifu wake anapaswa kufahamu ni nani aliyesimama kando yake.
At that very time, we don't need lectures from you.
Kwa wakati ule hatuhitaji hotuba yoyote kutoka kwako.
We only want kind words which are pointing us to Jesus Christ,
Tutapenda tu maneno ya huruma yanayotuelekeza kwake Yesu Kristo,
who was and who will, who is and who will always remain a friend of sinners.
ambaye alikuwa na ambaye atakuwa na ambaye atabaki daima kuwa rafiki wa wenye dhambi.
Joshua, be very strong.
Yoshua, kuwa na ujasiri.
What you are going to face is beyond words.
Unachoenda kukabiliana nacho kinashinda maneno yote.
But one thing you should remember, Joshua,
Lakini jambo moja la kukumbuka Yoshua,
I am with you.
mimi niko nawe,
I will never abandon you.
kamwe sitakuacha.
In your time of distress,
Katika wakati wako wa hatari, kumbuka niko nawe.
remember, I am with you. Your time of discouragement,
Wakati wa kukatishwa tamaa,
remember, I am with you.
kumbuka niko nawe.
And so they stood by the river Jordan.
Hivyo wakasimama ng'ambo ya mto Yordani.
The first city they could see towering up high was Jericho City.
Jiji la kwanza waliloliona limenyanyuka juu angani ni mji wa Yeriko.
The town of Jericho.
Jiji la Yeriko
It is a very interesting town.
ni mji wa pekee sana.
If any of you ever have a chance to really travel in Israel, make sure that you go and visit Jericho.
Ikitokea umepata fursa ya kusafiri Israeli, hakikisha umetembelea Yeriko.
As I stood in Jericho,
Nilivyosimama pale Yeriko
and my guide was showing me across River Jordan,
na kiongozi wangu akinionyesha ng'ambo ya mto Yordani,
I could imagine that yonder there at the other banks of River Jordan,
nilikuwa nikiwaza hapo ng'ambo kwenye ufukwe mwingine wa mto Yordan,
God was talking to Joshua
Mungu alikuwa akinena na Yoshua
that be strong,
ya kwamba kuwa imara,
because the moment you cross,
maana utakapovuka tu
then it will start.
mambo yataanza,
It will be serious.
itakuwa jambo la makini.
You need to be on your feet 24 hours.
Unapaswa kuwa umesimama masaa 24.
Meanwhile, I'll help you to show you that I am with you.
Wakati huo nitakusaidia kukuonyesha kuwa mimi niko nawe.
First of all, they walked on a dry ground with the River Jordan.
Kwanza walitembea kwenye nchi kavu kuvuka Yordani,
And they went yonder they immediately landed on the wall of Jericho.
na mara tu wakakabiliana na ukuta wa Yeriko.
Immediately they landed there.
Mara tu wakatua pale.
They couldn't believe their eyes, these young people.
Hawakuweza kuamini macho yao watu hao.
The walls were too much.
Kuta zilikuwa kubwa mno.
Maybe from that piano to this place, it is just a foundation.
Kwa umbali wa kutoka kwenye kinanda hicho mpaka hapa, huo ni msingi tu.
And as I stood on the remains of that wall,
Na niliposimama kwenye mabaki ya ule ukuta,
there's no way, humanly speaking, it could have collapsed without bloodshed. No.
hakukuwa na namna yoyote ule ukuta ungeanguka pasipo kumwaga damu.
But God simply told them,
Lakini Mungu aliwaambia,
just go around that wall 7 times.
nyie zungukeni tu huo ukuta mara 7.
That is an instruction which requires faith.
Hilo ni agizo linalostahili imani.
Go around it 7 times.
Zungukeni huo ukuta mara 7.
The walls of those days,
Kuta za siku nyakati zile
they were always people who are keeping the city from invaders.
daima zilikuwa na watu ambao wanalinda mji dhidi ya wavamizi.
They could detect newcomers very far.
Kwa mbali waliweza kugundua watu ambao wanakuja,
And then they relayed the information to the inhabitants that, lo, I see people coming.
na kisha watafikisha ujumbe kwa wakazi ya kwamba naona maadui wakija.
I don't know whether they are friends or enemies.
Sijui kama wanaokuja ni marafiki au ni maadui.
And so there was a system in those days,
Kwa hivyo kulikuwa na mfumo katika siku zile
which is just almost equivalent to our Geneva Convention warfare.
ambao unafanana sana na maazimio yetu ya vita, maazimio ya Geneva.
You don't kill a messenger.
Wewe humuui mjumbe.
So a messenger is sent immediately to those people.
Kwa hivyo mjumbe mara moja anatumwa kwenda kwa hao watu.
And then the question is, are you coming in peace or you are our enemies?
Halafu wanaulizwa maswali, mnakuja kama maadui au mnakuja kwa amani?
That messenger, according to that culture, was not supposed to be imprisoned or killed,
Kwa utamaduni ule, yule mjumbe hakupaswa kufungwa gerezani ama kuuawa,
because he is the one who takes back the message to the town crier.
maana ni ndiye anayerudisha ujumbe kwa yule anayepaza sauti kule mjini.
The town crier cries, who are these people?
Mpaza sauti wa mji analia, ni nani hawa watu?
And immediately everybody inside the town will know that there are a group of people around us.
Na mara moja watu walio ndani ya mji wanajua kuna watu walio nje wanatuzunguka.
And immediately gates were closed immediately.
Na mara moja malango ya mji yanafungwa.
That was the job of the town crier.
Hiyo ndio iliyokuwa kazi ya mpaza sauti wa mji.
His work was only to say, who are these people?
Kazi yake ilikuwa tu kuuliza hawa watu ni nani?
And a messenger is sent immediately to find out who are these people.
Na mara moja mjumbe anatumwa kwenda kuchunguza ni nani hawa watu.
Are they coming for peace or for ill?
Je, wanakuja kwa amani au kwa uovu?
This is precisely the imagery you find in the book of Revelation.
Hii ndiyo taswira unayoikuta katika kitabu cha Ufunuo.
When John writes the background of you and I when we are saved using the cultural background of his time.
Yohana anaandika kwa kutumia utamaduni wa siku zake kuhusu pale ambapo sisi tunaenda kuokolewa.
And he imagines a town crier in heaven.
Na anatafakari mpaza sauti wa mbinguni.
He says, who are those people?
Anasema ni akina nani hao?
But Jesus answers quickly,
Lakini Yesu anajibu mara,
who is standing in as a messenger?
ambaye anasimama pale kama mjumbe.
Don't close the gates.
Usifunge malango,
Open the gates.
fungulieni malango.
These people have washed their clothes in my blood.
Hawa watu wamefua mavazi yao katika damu yangu.
That is the imagery we find.
Hiyo ndio taswira tunayoiona.
The work of a town crier was always to ask, who are these people?
Kazi ya mpaza sauti wa mji ilikuwa daima kuuliza, na hawa ni akina nani?
He was not supposed to slumber.
Hakupaswa kulala usingizi.
Day and night, whoever came in as a town crier walked around those walls only to make sure that he can't see invaders from different places.
Usiku na mchana daima alikuwa akizunguka zile kuta ahakikishe hakuna wavamizi mahala pale.
But when the word came out of his mouth, who are these people?
Lakini kauli ilipotoka kinywani mwake, na hawa ni akina nani?
Immediately the city closed the gates.
Mara moja mji ulifunga malango yake.
Gates tight.
Mlango ikafungwa kwa ukakamavu
Until that riddle, whether they are foes or friends, is solved.
mpaka lile dirisha la kutambua kama ni marafiki au ni maadui linapokuwa limetatuliwa.
That was the same with Jericho.
Ndivyo ilivyokuwa na Yeriko.
It did exactly the way it is supposed to take care of its security.
Alifanya kile ambacho kinapaswa kutendeka kwa ajili ya usalama wa mji.
When they looked at yonder river Jordan,
Walipotazama ng'ambo ya Yordani
and they saw people walking, coming,
na wakaona watu wanatembea wakija,
the town crier shouted, who are these people?
mpaza sauti wa mji akalia, ni nani hawa wanaokuja?
Are they coming as enemies or friends?
Je, wanakuja kama maadui au marafiki?
Do they have chariots or tanks of that time, or they are not armed?
Je, wana magari, farasi au vifaru vya siku zile au hawabebi silaha?
For your information, they were not armed.
Kwa taarifa yako, hawakubeba silaha yoyote, lakini walikuwa wanakuja.
But they were coming. And the town crier was studying every movement, very careful of these people.
Na mpaza sauti wa mji alikuwa akisoma kila tendo la hawa watu.
Are these the immigrants we have been hearing about?
Je, hawa ndio wale wahamiaji ambao tumesikia habari zao?
Because these people whose name is Ben Israel had been on the lips of everybody.
Maana hawa watu ambao jina lao waliitwa Bini Israeli lilikuwa kinywani mwa kila mtu.
Unfortunately, they never knew the God behind Ben Israel.
Kwa bahati mbaya hawakumfahamu Mungu aliye nyuma ya hawa wana Bini
This is a God who has never been ever seen before on this planet.
Katika sayari hii huyu alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa hajawahi kamwe kuonekana.
An invisible God
Mungu asiyeonekana,
with no progeny.
ambaye hana uzao
And he has no meetings to advise him.
na hana vikao vya kumshauri.
He stands high and highly lifted.
Yeye anasimama juu na amenyanyuliwa sana,
And he can come and assist his people anywhere where there's a need.
na anaweza kuja mahali popote penye hitaji na kuwasaidia watu wake.
He is not controlled by time and space.
Yeye hashikiliwi kwa nafasi au wakati.
If there's a contingency in Egypt, he's there.
Kama kunahitajika dharura kule Misri, yuko pale.
If there's a need in the wilderness, he's there.
Kama kuna hitaji pale jangwani, yupo pale.
Actually, is dwelling permanently with his people.
Kwa kweli anaishi daima na watu wake.
If there's a contingency on River Jordan, he's there.
Kama kuna dharura kwenye mto Yordani, yuko pale.
Which sort of this God of this Ben Israel is this?
Hivi huyu Mungu wa Bini Israeli ni Mungu wa namna gani huyu?
He has come to stay,
Amekuja kuishi
and he will never leave.
na hataondoka kamwe.
He will only leave when he has, he can't even leave, but he is here to make this planet new.
Na yuko hapa daima ili kuumba upya hii sayari
And by burning completely to the last atom, this old one, which he crossed out of his books.
na kufutilia mbali kabisa hii ya zamani ambayo alikuwa ameifutilia mbali katika vitabu vyake.
The people of Jericho
Watu wa Yeriko
did not know what had invaded them.
hawakutambua ni nini kimewavamia.
There was no swords.
Hapakuwa na panga, hapakuwa na mishale,
There were no arrows. There was no tanks of those days like chariots and horses.
hapakuwa na vifaru vya siku zile kama magari ya farasi.
Actually, Israel will take a long time to have war tanks and horses.
Kwa kweli ilikuwa inaenda kuchukua muda mrefu sana mpaka Israeli kuja kupata vifaru vya jeshi na farasi.
This evening, that's what I will be introducing you to how those things were acquired.
Na jioni ya leo nitatambulisha kwenu ni namna gani walipata hivyo vitu.
But for 250 years,
Lakini kwa muda wa miaka 250,
because by the time of the book of Judges covers 250 years since they left Egypt,
maana inapofika kitabu cha Waamuzi ilikuwa imepita miaka 250 tangu watoke Misri.
they were not having no tanks, nothing.
Hawakuwa na vifaru wala chochote kile.
It is going to be a David who will introduce tanks and horses and chariots.
Atakuja kuwa ni Daudi ambaye ataleta vifaru na farasi na magari ya farasi.
But going back to the story of Jericho,
Lakini ukirudi kwa kisa cha Yeriko,
the town crier said, yes, they are coming, but they are not armed.
mpaza sauti wa mji analia, ndio wanakuja lakini hawana silaha.
Are they belligerent? Are they friends? What are they?
Je, ni marafiki? Je, ni maadui? Wao ni akina nani?
He answers, it is very hard for me for now to really conclude and analyze.
Anasema kwa kweli kwa sasa hivi ni vigumu sana kuhitimisha au kuchanganua hilo.
I considered myself privileged
Mimi nilijihisi kuwa nimebahatika sana
when I stood in that place where they landed.
niliposimama mahali pale walipotua.
I figured a lot of things in my mind.
Nilianza kuwaza mambo mengi akilini mwangu
As they were landing,
walipofika na kutua hapa,
and they saw a wall which comes from that place to here in diameter.
na wakaona ukuta wenye upana kutoka pale mpaka hapa.
What did they think?
Hivi hawa watu walifikiri nini?
Then the instruction came.
Halafu maagizo yakaja.
Ben Israel,
Bini Israeli, mimi ni Mungu wenu.
I am your God.
I promised to be with you.
Nimeahidi kuwa nanyi.
The journey is just beginning.
Safari ndiyo tu inaanza.
Let me assure you that God has never simplified things for you.
Ngoja nikuhakikishie, Mungu hajawahi kukurahisishia mambo.
But he wants us, whether the go is rough,
Lakini anataka pale ambapo tunapitia wakati mgumu
to be people of faith.
tuwe watu wa imani.
What would have happened if these people came with the chariots and swords, arrows, name them?
Nini kingetokea endapo hawa watu wangefika pale wakiwa na magari ya farasi na panga na mishale?
If Jericho would have fallen, it would have been their achievement.
Kama Yeriko ingeanguka kwa namna hiyo, basi ingekuwa ni utendaji wao.
God informs them from now onwards, even if you go to war, remember I am the one who's fighting.
Mungu anawakumbusha kuanzia sasa ya kwamba mnapoenda vitani ni mimi ndiye ninayepigana vita.
When we will begin to cover David beginning to tonight,
Kuanzia jioni ya leo tutakapoanza kumwangalia Daudi.
David was a very tough fighter,
Daudi alikuwa ni mpiganaji hodari sana,
a very serious military strategist.
mwanamkakati madhubuti wa mikakati ya kijeshi.
But in his writing,
Lakini katika uandishi wake
he doesn't have a single credit he gives himself.
hajipatii yeye mwenyewe sifa iwayo yote.
He says, I'll sing and praise my God
Anasema nitaimba na kumsifu Mungu wangu,
because he has given us victory.
maana ametupatia ushindi.
Yet he is the one who was making all those strategies to happen.
Lakini ni yeye aliyekuwa akifanya mikakati yote hiyo kutendeka.
My dear friends, the people in Jericho were bamboozled.
Rafiki zangu wapendwa, watu waliokuwa jijini Yeriko walichanganyikiwa.
These people came,
Hawa watu wamekuja, wametua,
they landed, River Jordan came back to normal.
mto Yordani ukarejea katika hali yake.
It is so close. You can even see it when you are standing there. It came back to normal.
Mto uko jirani sana, unaweza ukauona ukiwa pale, mto ukarejea hali yake ya kawaida.
And Jericho kept its gates closed.
Na Yeriko ikadumisha kufunga milango yake.
And it instructed the town crier,
Na akaelekeza yule mpaza sauti wa mji,
watch them carefully.
wachungeni kwa makini,
Watch any move of hostility.
angalieni tendo lolote lile la kivita.
God told them, you just go around the city once a day, 7 times, 7 days.
Mungu alimwambia tu, wewe zunguka tu mji mara moja kila siku kwa siku 7.
I want you to imagine the fighters in Jericho
Nataka upige picha ufikirie wapiganaji walioko ndani ya Yeriko.
getting a report from the town crier.
Wanapata taarifa kutoka kwa mpaza sauti wa mji.
Even the commanders of their army start jumping up to that wall and see what was happening.
Na hata jemedari wa jeshi lao anapanda juu ya ukuta kuangalia nini kinaendelea.
These people just came and they walked around the city once every day.
Hawa watu walikuwa wanakuja tu wanazunguka mji mara moja kila siku.
Soon it became an amusing act
Punde likawa ni kichekesho
that what are these people doing?
kwamba hivi hao watu wanafanya nini?
Why should they always walk around this city?
Kwa nini daima wanatembea kuzunguka huu mji?
No swords,
Hakuna panga, hakuna mishale.
no arrows. Even the people who had climbed up there to see what was happening, they were not disturbed.
Hata wale waliokuwa wamepanda juu ya kuta kutazama nini kinaendelea hawakushtushwa tena.
They didn't even throw a stone to them.
Hawakurusha hata jiwe kwao.
They only walked.
Walitembea tu.
The last day came.
Siku ya mwisho ikaja.
It is very interesting when you live with God in faith.
Ni jambo la kushangaza sana unapoishi na Mungu kwa imani.
Seriously.
The last day came,
Siku ya mwisho ikaja,
they moved fast 7 times.
wakazunguka pale mara 7.
People inside the city of Jericho were already getting used to the drama.
Watu walioishi ndani ya Yeriko walikuwa wameshaanza kuzoea mchezo huo.
They were already perturbed at the madness of these people.
Walianza sasa kuchanganyikiwa na uenda wazimu wa watu hawa.
These people did not even touch a gate to shake to see whether they can enter.
Watu hawa hawakugusa hata geti kutikisa kujua kama wanaweza wakaingia.
These people were not armed, no sword, nothing, which would have been a sign of performance.
Hawa watu hawakuwa na silaha yoyote, si upanga, si nini, ambayo ingekuwa ni ishara ya matendo.
But on the seventh day, they had the trumpets to blow.
Lakini siku ya 7 wakasikia matarumbeta yakipaza sauti.
And so on the seventh round, they began to blow their trumpet by every instruction Yahweh told them.
Kwa hivyo katika siku ya 7 wakapiga tarumbeta zao kwa maelekezo yote Yahwe aliyokuwa amewapatia.
Are you getting it that the foundation came from that place to this far?
Nafikiri unaelewa kwamba msingi ulitoka pale kwenye kinanda mpaka kufika hapa.
And as they were blowing the trumpet,
Na walipokuwa wakipuliza tarumbeta,
with nobody even pushing,
na hakuna mtu hata anayejaribu kusukuma,
because all of that was prohibited.
maana yote hayo yalizuiliwa.
Otherwise, somebody can say, I also exerted some strength.
Maana mtu mwingine anaweza kusema hata mimi niliongezea nguvu zangu pale.
Things of salvation are God's things.
Mambo ya wokovu ni mambo yake Mungu.
Please get me.
Tafadhali nielewe.
When we come to salvation, it is God's idea.
Unapokuja kwa wokovu, hilo ni wazo lake Mungu.
And when we come to salvation, it is God's act.
Na unapokuja kwenye wokovu, hilo ni tendo lake Mungu.
You receive it by faith.
Wewe unaupokea kwa imani.
You receive it by faith
Unaupokea kwa imani
only.
pekee.
Don't put yourself in the shoes of God.
Usijiweke kujivalisha viatu vyake Mungu.
You humbly do your job of receiving by faith
Wewe fanya kazi yako kwa unyenyekevu tu kwa kupokea kwa imani.
and continue to live in faith
Na endelea kuishi kwa imani.
and continue to tell others to live in faith.
Na endelea kuambia wengine nao waishi kwa imani.
That wall
Ule ukuta
went down, tumbling down.
ulikuja ukiporomoka chini.
This far,
Kumbali huu
down completely.
wote ukaporomoka.
And it was from the foundation.
Na ilitokea kwenye misingi yake.
Archaeology have dug it up.
Wachimbaji wa mambo ya kale wamechimba ule mji,
And it is in diameter. It is from here to over there.
na urefu wake ni kutoka hapa mpaka pale.
It came down.
Uliporomoka chini.
The people who possessed Jericho could not understand it.
Watu waliokuwa katika Yeriko hawakuweza kuelewa.
Many of them died simply because they froze to death.
Wengi wao walikufa kwa kuganda mioyo mpaka kudondoka.
They had never seen anything like it in their lives.
Katika maisha yao walikuwa hawajawahi kuona kitu cha namna hiyo.
In ourselves, we can only narrate it.
Hata sisi wenyewe tunaweza tu kusimulia.
Jericho went down, became tumbling down.
Yeriko iliporomoshwa chini.
The power of Yahweh
Uweza wa Yahwe
showing that salvation is his act.
ukionyesha ya kwamba wokovu ni tendo lake,
And he doesn't ask you at all to help him in salvation.
Wala hakuombi msaada wa aina yoyote ile katika wokovu.
He's only asking you to respond
Anakuomba tu uitikie
and be his messenger to other people also to respond.
na uwe mjumbe wake kwa watu wengine ili nao waitikie,
That you invite people to come and respond to God.
kwamba unawaalika watu waje wamuitikie Mungu.
And Jericho is going to make itself a spiritual name like that.
Na Yeriko inaenda kujitengenezea jina la kiroho namna hiyo.
In the New Testament, we find it,
Katika Agano Jipya tunakuta hilo jina,
but in a very different circumstances.
lakini katika mazingira tofauti sana,
And I am planning to analyze it for you.
na ninapanga kuichanganua kwa ajili yenu.
When it says, Zacchaeus,
Anaposema Zakayo shuka chini,
come down, that statement was in Jericho.
kauli hiyo ilifanyika Yeriko.
May God bless each one of us
Mungu atubariki kila mmoja wetu
as we begin to learn to live in faith.
tunapoanza kujifunza kuishi kwa imani,
As we begin to give God the first position in our lives,
tunapoanza kumpatia Mungu nafasi ya kwanza maishani mwetu.
that we will not be afraid of challenges. I love the name you people gave the word challenge in Swahili.
Na napenda hilo neno la Kiswahili changamoto.
Changamoto. I thought moto is fire.
Mimi nilidhani ule unaowaka,
But whatever challenge is,
lakini iwepo changamoto yoyote ile,
whether there is fire or not,
kuwepo na moto au la,
God will always be with us.
Mungu daima atakuwa nasi,
Because his name is Emmanuel,
maana jina lake ni Imanueli, kumaanisha
meaning God with us.
Mungu yu nasi.
Let us bow for a word of prayer.
Tuinamishe nyuso tuombe.
Gracious and kind and heavenly Father,
Baba wa mbinguni mwenye huruma na upendo,
the devil does not want us to say what we are saying this morning.
Ibilisi hapendi tuseme tunachokisema asubuhi hii.
He's always whispering, how can it be that simple? You also, you are contributing a lot.
Daima anatunong'oneza, hivi inawezaje kuwa rahisi hivyo? Wewe nawe unachangia sana.
I am not contributing anything.
Mimi kwa kweli sichangii chochote kile.
I am only participating in God's plan of saving me by faith.
Mimi ninashiriki tu katika mpango wa Mungu wa kuniokoa kwa imani.
I only go forward to tell the story of his salvation.
Mimi ninaendelea tu kusimulia kisa cha wokovu wake.
Accept each one of us, Lord, as we continue to do so.
Tupokee kila mmoja wetu Bwana tunavyoendelea kufanya hivyo,
And we thank you, Lord, that you always forgive our sins.
na tunakushukuru Bwana ya kuwa daima unasamehe dhambi zetu.
Thank you for the permanent blood, which always, when I accept it by faith, I stand as if I have never sinned.
Asante kwa damu yako inayodumu ambayo daima nikisimama kwa imani ninasimama kama ambaye hajawahi kutenda dhambi.
You deserve to live forever.
Wewe wastahili kuishi milele,
And you deserve to act in heaven, and you deserve to act on earth.
na unastahili kutenda mbinguni na unastahili kutenda duniani.
This is our humble prayer in Jesus' name.
Hili ni ombi letu la dhati katika Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Thank you.
Asante.
Have a good day.
Muwe na siku njema.